بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العلي العظيم. كيف نغتنم أمطار الرحمة في شهر Rajab الأصب؟ Unwani ya mada yetu ya khutba ya leo yahusiana na mwezi mtukufu tulionao, mwezi wa Rajab. Unwani ni suala ambalo lamkabili kila Muislamu pindi anapopata fursa katika maisha yake ya dunia ya kujenga akhira yake. Na moya katika fursa muhimu za kujenga akhira yetu ni hii miezi mitakatifu, ikiwemo mwezi wa Rajab. Amepokewa Abdullah ibn al-Abbas akimpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au ala al-ahra akimweleza, sababu hadithi imeanza na kana, haikuanza na qala, na hadithi za qala za nukuu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Kuna na hadithi za nukuu hali na matendo na suluk na nyendo za Bwana Mtume sallallahu alayhi, alikuwa akifanya nini. Atwambia Ibn Abbas, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi idha jaa shahru Rajab, ilikuwa Mtume ukikabili ukiingia mwezi wa Rajabu, kitu cha kwanza akifanya jamaa almuslimina haulahu, alikiwakusanya Waislamu. Yani kwa lugha za leo alikiweka muhadhara, akiweka ijtimai Waislamu wote, akiwa mkuu. Waqama fihim khatiba, kisha akisimama akiwatolea khutba. Na kabla ya kuangalia alikiwaambia nini, hili tendo tayari la tuonesha si tendo la kawaida, sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam anapofanya kitu afanya kwa misingi ya mwongozo wa wahi. Na kwa nini alikuwa mambo haya hayafanyi kwenye miezi mingine, bali amefanya pia Ramadhani? Takuja inshallah, Mungu akitupa uhai na uzima, kuna khutba ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Ilipofika juma la mwisho, baadhi ya hadithi zinatuambia alipanda mimbar akahutubu pia, akawaeleza watu, na hii hutuba imezungumzwa hapa mara nyingi na makhatibu mbalimbali. Kwa hivyo kitendo cha kuwakusanya watu kisha akasimama akatoa khutba kinamaanisha kwamba mwezi huu si mwezi wa kawaida. Waqama khatiban, Fahamida Allaha wa athna alayhi wa dhakara man kana qablahu min al-anbiya'i fasalla alayhi. Akianza khutba alikimuhimidi Mwenyezi Mungu, yani alhamdulillah, wa athna alayhi, akimsifu. Kumsifu Mwenyezi Mungu ni vipi? Ni kutaja mathalan alhamdulillah almaliki alquddus alaziz, yani ni kutaja sifa za nani? Za Mwenyezi Mungu na asmai zake. Kisha wasalla, akawasalia man kana qablahu min al-anbiya, wale walomtangulia katika manabii, akiwakumbuka akiwasalia. Kisha thumma qala. Na hii ndio kawaida mukaddima ya khutba ya Kiislamu inaanza na kumhimidi Mwenyezi Mungu, kumsifu, kumsalia mtumi na mitumi wote na watu wema waliotangulia. Thumma qala, kisha akinena, ayuhal muslimun, enyi Waislamu. Haya ni mambo ya wahusu nyinyi Waislamu. Qad adhallakum, umewafunika nyinyi, au hakika umewafunika. Kuwafunika hapa ni kwa maana kuingiliwa, kivuli chake kimeanza kutufinika. Qad adhallakum shahrun adhimun mubarakun, umewaingilia nyinyi mwezi mtukufu uliobarikiwa. Wa huwa shahrul asabu, nao ndio mwezi unaosifiwa kwa sifa ya asabu. Ni nini maana ya asabu? Anena yusibu fihi rahma ala ibad ala man abadahu illa abdan mushrikan au mudhhira bid'atin fil islam. Mwenyezi Mungu huwamiminia. Saba ni kumimina, kuna kutawanya, Kiswahili cha kwetu cha kale, kuna kunyunyiza, sio rasha, ile inaitwa rasha alma ni kunyunyiza maji. Kisha kuna nasaba, kuna na kumimina, anna sababna almaa sabba, sio katika Qur'ani. Basi katika mwezi wa Rajabu umeitwa shahru al-asabu lianna rahma, rehma za Mwenyezi Mungu humiminwa, asiteremshwi kidogo kidogo. Katika miezi ya kawaida Mwenyezi Mungu huteremsha rehma, lakini kwa kipimo, imma rashan au kwa njia nyingine, lakini ikifika mwezi wa Rajabu hufunguliwa mimino kwa wingi kabisa. Rehma hizi zitampata kila anayemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kila anayemkubali Mwenyezi Mungu na kumwabudu uko ndani ya rehma hizi, isipokuwa watu wawili tu. Khutba yasema illa abdan mushrika, mtu ambaye amemfanyia shirki Mwenyezi Mungu, ambayo ni dhambi haisamehewi. Mwenyezi Mungu ametuambia dhambi zote husamehewa illa an yushraka bi, au ameleta uzushi, amedhihirisha uzushi katika Uislamu. Ala, naendelea kuifasiri khutba yake. Inna fi shahri Rajab, katika huu mwezi wa Rajab, lailatan, pana usiku, man harrama an-nauma ala nafsihi, yoyote atakaye kujinyima usingizi katika usiku huo, waqama fiha, akasimama katika usiku huo kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumuomba, harrama Allahu ta'ala jasadahu ala an-nar, Mwenyezi Mungu atauharamisha mwili wake na moto wa Jahannam. Ala wasafahahu 70,000 malakin, na watampa mkono siku ya Kiyama malaika 70,000. Wayastaghfiruna lahu, na malaika watakuwa wakuombea maghfira, ila yaumin mithlihi, mpaka siku ya mwakani kama hiyo. Yani mwaka mzima malaika watakuwa kuombea wewe maghfira. Fa in aada adatil malaika, na akirudi tena mwakani malaika watarudi. Thumma qala, Ibn Abbas asema, kisha akasema, man sama yawman wahidan min Rajab, atakayekufunga siku moja tu katika mwezi wa Rajab, siku moja yoyote, umina alfazaa alakbar, atapewa amani na fadhaa kubwa ya siku ya Kiyama, fadhaa ya kufufuliwa, watu wangoja hisabu, kila mtu hajui matokeo yake nini. Siku ile Katika aya za kwambia, aya za Qur'ani nyingi zimeizungumza siku ile na kibabaiko chake. Watara nasa sukara wama hum bisukara, utawaona watu kama walevi, lakini ukweli wa mambo si walevi, ni lile babaiko la siku ya Kiyama. Yauma yafirru almar'u, ni siku hiyo, siku ya kukimbiana, siku ambayo mwanamke atamsahau hata mwanawe ananyonyesha, ambaye ndio la mwisho mwanamke aweza kulisahau kwa kibabaiko. Umina min alfazai akbar wa ujira minan nar, na atalindwa na moto. Huu ndio mwezi wa Rajab, ndugu zangu. Cha kimsingi, hadithi siwezi kuzisoma zote. Kitu kilichotiliwa mkazo katika mwezi wa Rajab, mbali na Shaabani inshallah tutauzungumza ukija, na mwezi wa Ramadhani tutazungumza, hii miezi mitatu ifuatene, lakini kila mwezi una hususia, una sifa yake ya kipekee tofauti na mwezi mwingine. Kwanza katika hadithi ameambiwa hunu ni shahrullah. Hadithi asema Mtume, Rajabun shahrullah wa Shaabanu shahru ummati wa Ramadhanu shahri. Mtume asema Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, Shaabani ni mwezi wa umma wangu, na Ramadhani ni mwezi wangu, shahrullah. Katika baadhi ya hadithi Mwenyezi Mungu alipokuwa azungumza na malaika kuhusu Rajab, awaambia pelekeni rehma na nini. Malaika wakapigwa mshangao, mbona mambo mengi namna hii? Akawaambia ash-shahru shahri wal abdu abdi, msiniingilie, hayawahusu nyinyi. Mwezi ni mwezi wangu na waja ni waja wangu, hata niwape waja wangu vile ninavyotaka. Kwa hivyo cha kimuhimu kinachotofautisha mwezi wa Rajabu ni kumiminwa rehma katika mwezi kama huu. Na ndugu zangu, nataka kuwafahamisha msingi wa maisha yetu kuanzia mwanzo mpaka kufa kwetu katika hii dunia, na hata siku ya Kiyama, kuanzia kufufuliwa kwetu mpaka kwenda kwenye makao yetu. Msingi mkubwa tunaotegemea ni rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Rahma. Sisi tuishi kwa rahma. Kuumbwa kwako ni rahma za Mwenyezi Mungu. Kubaki kwako matumboni kwa mamako, wangapi wameharibika, wangapi imetoka mimba, mpaka ukakamilika, ni rahma za Mwenyezi Mungu. Hakuna madaktari pale utaetewa ndani ya matumbo, hakuna clinic ndani ya matumbo, hakuna maziwa ya kutengenezwa ukaetewa ndani ya matumbo. Ukiangalia maisha yako ya miezi 9 ndani ya matumbo, wewe waishi katika rahmatullah. Bas, kuzaliwa kwako, kutoka kwako, mlango uliotokea, dhiki za kutoka mahala pale, baadhi hawafikiwi kutoka, ni rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuishi kwako katika kipindi kile huwezi kujisaidia kwa chochote, hata kuzunguka kitandani mpaka uzunguliwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakibadilisha kifua cha mamako kikawa ndiyo matimbuko ya chakula chako, chakula ambacho kitakusanya ziungo zote zinazohitajika na mwili wako. Leo sisi hapa tumeweza kula wenyewe, mwili wataka mambo mingi mpaka utangane, ule mboga, ule protini, sijui ule nini. Kuna ziungo karibu 100 zinatakikana katika mwili, mai nini, usitanganye ndio mwili wako uweze kuwa na tawazun, ubalance mahitaji yanayotakikana. Lakini Mwenyezi Mungu akayatoa maziwa katika kifua cha mamako, maziwa ambayo yatakifu mahitaji ya mwili wako kwa ziungo zote zinazotakikana. Na la ajabu zaidi, subhanallah, maziwa yale yatakuwa na kubadilika Kwa kadiri ya wewe unavyokuwa na kubadilika. Maziwa yanayotoka mwezi wa kwanza ni tofauti na maziwa yanayotoka mwezi wa pili. Yaongezeka uzito, yaongezeka mahitaji kulingana na ukuzi wa mwili wa ule kijana anavyokuwa na mahitaji yake. Min baini farthin wa damin labanan khalisa, Mwenyezi Mungu mwenyewe asema tumekutolea maziwa safi yanayohitaji. Ile nini? Rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mengi ambayo siwezi kuyawanga, ambayo hayahesabiki, yanayotuandama tunayoyaona na tusiyoyaona katika taufiki na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio mwezi wake Rajab. Na ndio khutba yangu, unwani yake iko hapa: kaifa naghtanimu amtara arrahmati fi shahri Rajab al-asab, vipi tutapatiliza fursa ya kupijwa na mvua inayomiminika ya rahma katika mwezi wa Rajab? Vipi? Na hapa kuna msingi muhimu sana katika maisha yetu, nataka kuufafanua. Mwenyezi Mungu katika kutoa zipoa zake duniani na rahma zake, sawa rahma za kutanganya zile za Ar-Rahman, wema na waovu, au rahma za mahususi zile zinaohusu watu wake, ana kanuni zinahukumu hizi rahma. Hazileti nyumbani, hakwetei kitandani, kuna shuruti. Na kitaka kupa mfano, mvua. Ukija msimo wa mvua utafanya nini? Itanyesha, na mvua ya Mwenyezi Mungu itatanganya. Kama imenyesha katika maeneo fulani, itanyesha kwenye mui, kwenye mashamba, kwenye kila mahala. Lakini atakayekufaidika na mvua ile ni nani? Kunyesha imenyesha, sinene mimi haikuninyeshea. Imemnyeshea kila mtu, Muislamu, kafiri, asi, asalio, asimama usiku, ahatimishao, asohatimisha, wote imewanyeshea. Lakini kama ulitukua mwavuli ukaifunika, itakupata mvua? Haiwezi kukupata. Kama uliingia ndani ya nyumba yenye sakafu ikakuziwia, ikakukingiliza, mvua itakupata? Haitakupata. Lakini haikunyesha? Swali la kimsingi, imenyesha. Tatizo ni nani? Tatizo ni wewe. Ima ulijifunika na pingamizi ya mvua ile, ama ulikwenda kuingia katika sehemu ambayo ilikutenga kupatikana na mvua ile. Huno ni mfano rahisi nimependa kuutoa, lakini mfano hunu waingia katika maisha yetu kila aina. Mwenyezi Mungu yarzuku man yashau birahmati, Mwenyezi Mungu humruzuku amtakao kwa rehma zake, lakini rehma zile za riziki azipitisha kwenye channel fulani. Hukuamka, hukwenda kazini, hukwenda kujaribu, hukwenda kushika jembe, hata hukwenda ufuoni kwa hao wenye kuokota ambare. Lakini wengine unena Mwenyezi Mungu akitaka kumfanyisha mtu bwana, angalia tutainuka uokote ambari. Hata huko kuokota ambari huiokoti huko kitandani, wala ukezie barazani, utaiokota uko ufuoni matembea, na umetoka kwenda kujaribu siku ya kwanza, siku ya pili, papu uende uipate. Haya ndio masala nataka tuyafahamu sana. Twafeli katika maisha yetu katika kufahamu misingi ya ugawaji wa rehma na taufiki na zipoa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiamini kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kutupa atatupa, lakini atatupa vipi?
Niliwahi kuwatolea kiswa cha kurabu, si kurabu ule nani ule nyunya la unyama ule kengewa, sio kengewa na simba, kiswa cha khurafa. Na ule bwana alikuwa ametoka kuzengea riziki, imezunguka mashamba, amechoka, jua limemwambata, ameitua chini ya mti kupumzika. Katika kupumzika kwake ikawa yula ule mti kuna huyu ndege aitwa kengewa, ametua pale. Mara si mara amekuya simba, ameshika kiindwa chake kwa farisa, amemweka pale chini ya mti, amekula ule simba. Na umuhimu wa simba hula kutaua, tatoa maini nini steki ya ale, kisha huwata mifupa tena wakaya kinafisi na wengine, na kibaki yecho akaya kengewa, sio kaokota okota. Sasa kulikuwa afwan, ule jamaa alikuwa na mtu wa pili. Ule mtu wa pili akamwambia, angalia mambo ya Mungu bwana, huyu uketizie kwenye mti, Mwenyezi Mungu amemtoa simba toka hapo, amekuya na mnyama ametua, amekula, amemaliza, ameshikandia mkonda zake, kengewa ameshuka, amefanya nini? Mekula. Yarzuku man yashau bighairi hisab. Ule bwana akamwambia sawa sawa, lakini mimi nitakuuliza kitu kimoja, wewe wataka kuwa simba ama wataka kuwa kengewa? Akamwambia sijafahamu. Akamwambia wewe wataka kuwa katika wenye kula maini na nyama ama wataka mwenye kubakishiwa maderere? Sijui mmemwelewa message yake. Kama wataka kuwa yarzuku man yashau bighairi hisabu, uketi ungoje alozidiwa akurushie derere, alozidiwa akurushie mfupa, endelea na maisha. Lakini ikiwa wataka kutengeneza maisha yako na wewe uwe mtu kama watu, ujitegemee, ule vizuri, utengeze utu wako, sharti uwe kama simba. Na simba hakuetewa, alikwenda kufanya nini? Alikwenda kuzengea, tena akapata shida, pengine akajaribu wa kwanza akamkosa, akajaribu wa pili kapigwa mateke, karushwa kwa hoko, na mara nyingine amerudi na majeraha kutoka kuinda, ili apate kula vizuri. Sasa ikiwa twataka jamii ya yarzuku man yashau kwa mtindo wa kengewa, wa kungoja sadaka na kungoja mwenye kutoa zaka na kungoja mwenye kuheta tende na kungoja NGO na kungoja mwenye kutoa basari na kungoja na kungoja mpaka mwisho, tutaishi kama kengewa. Na kama twataka jamii ambayo tunasimamia mambo yetu wenyewe, tuna uchumi wetu, tuna mambo yetu, tuna skuli zetu, tuna madrasa zetu, tuna koleji zetu, tunaendelea mpaka mwisho, ni lazima tuwe yarzuku man yashau ya sampuli ya simba. Na hapo ndipo utataua wataka ipi, na watu hukosa kufahamu hapo. Turudi katika mwezi wetu, mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban na mwezi wa Ramadhani. Siku ngapi hizo? 90 takriban, tukifanya 30 30. Wanazuoni kadha wa kadha wamekubaliana kwamba sisi twaanza kuingia katika ile inayoitwa daura tadribia ilahia. Twaingia katika mazoezi na kozi fulani tuliopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Daura yenyewe waiita dauratu Lailatul Qadr. Fainali ya daura kama hii, mwisho wa semina kama hii, siku ya kutolewa certificate ni siku ya Lailatul Qadr. Nafikiri mwanielewa vizuri sana. Inamaanisha nini? Inamaanisha mambo ya Ramadhani hayaanzi Ramadhani, huanza Rajabu. Kujiandaa. Na ndio utaona kitu kilichosisitizwa katika mwezi wa Rajab. Kuna maneno utayaona kwenye posti siku hizi, kwenye mitandao ya kijamii, na twayatuma sisi, utasikia Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan. Kwa nini ukiomba dua Rajabu waikumbuka Ramadhani? Dua yake haitimu mpaka uifunge kwa Ramadhani. Dua ya Shaabani haitimu mpaka uifunge kwa Ramadhani. Tanena, e Mola tubarikie sisi mwezi wa Rajabu, e Mola tubarikie mwezi wa nini? Wa Shaabani. Lakini haitimu Rajabu na Shabani mpaka utufikishe na Ramadhani, kwa sababu hii ni silsila kamili, ni sharti iunganishe. Na ndio utaona ibada iliyosisitizwa. Kuna ibada nyingi nitakuja kuzieleza kwa haraka haraka. Bei katika mwezi wa Rajabu na Shaabani ni saumu, lakini hii ya kwanza ni ya khiari, ukitaka kama hutaki ni sunna, lakini sunna hii ina alaka na kukutayarisha na mwezi wa Ramadhani. Suala ndugu zangu, tushaingia katika mwezi, leo ni tarehe 7, lakini hatujachelewa. Lengo ni nini katika semina hii tuliyoingia? Yote tutakayokuyafanya, mwenye kufunga, mwenye kusoma dua, lakini muhimu uweke mbele ya macho yako unachokifukuza ni nini, unachokitaka ni nini. Mambo ni matatu. Sababu si matatu ya Ruto. Ruto ndo ametuambia msemi huu, anakuambia mambo ni matatu, sio? Mambo ni matatu. Na mnukuu mmoja katika wanazuoni wakubwa anena, liyatuba al-asun waliyalhaqa al-muqassirun waliyasbiqa al-amilun. Mambo matatu: liyatuba al-asun waliyalhaqa al-muqassirun waliyasbiqa al-amilun. Katika jamii yetu, na kila mtu na nafsi yake atajijua uko position gani katika hizi tatu. Ima mtu uko katika fuo la wenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameghafilika, uko katika ulimwengu mwingine yuwaishi. Kiandama mwezi wa Rajabu, harufu ya mwezi wa Ramadhani imetokea, baadhi wapijwa na upepo wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni kawaida ya wanadamu, na Mwenyezi Mungu amewaambia ana tawwabur rahim, njooni rudini kwangu. Kwa hivyo kitu cha kwanza, lengo kubwa ni tauba, na ndio utakuta baadhi ya riwaya zimetusisitiza sana. Nimewaambia mara kadha wa kadha katika mimbari hii, katika mwezi wa Rajabu, kuthratul istighfari wa tauba, kithirishani sana kuweta istighfari na nini na tauba kila ukipata fursa. Baadhi za riwaya za kwambia mara 70 mtana, mara 70 usiku ukipata fursa. Astaghfirullah wa as'aluhu at-tauba. Hii ndio sigha imezokuja kwenye hadithi. Astaghfirullah wa as'aluhu at-tauba. Fanya bidii mimi na wewe, isipite siku ya Rajabu hukuleta dhikri hii mtana na usiku, ukiweza 70, nawaambia mtana 70 usiku. Kwa nini? Ni hilo nakwambia, kitu cha kwanza liyatuba al-asu, na usikubali shetani akuvunde moyo. Kuna mambo hata mashehe huyazungumza na yahitajika yazungumzwe na waendelee kuzungumza, lakini hayamaanishi wale ambao wana taksiri wawate kuendelea katika kile wanachopata. Kuta mathalan mtu akija kueleza swala ya kihakika inavyotakikana iswaliwe. Kumbuka siku moja nimeieleza hapa, kuna mtu tulipotoka akaniambia, ustadh, sasa wewe umetufanya sasa sisi tusiende tena kuswali, maana swala zetu ziko sampuli sampuli. Nikamwambia la, mtujaribu hivyo hivyo, na ni daraja, kila mtu ana daraja yake. Kwa na watu kwambia kutubia ni lazima utubie, lakini kuwe na misingi. Utakuta watu kwambia sasa mimi Ramadhani nilijaribu iliyopita, lakini kisha mmerudi pale pale.
Niliwata uraibu fulani mwezi mzima wa Ramadhani na nikatia nia kwa Mwenyezi Mungu kwamba nimetubia ya Allah. Imalizika Idi, imepita wiki, wiki mbili, mara nimeteleza, nimerudi pale pale. Usikubali fikra hizi zikuweke katika nafasi ya kusema haina haja tena nifanye mambo haya, ni kama kumteza shere Mungu. Usikubali. Huyo ni shetani akufungia kabisa mlango wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia la tayasu min rahmatil, musikate tamaa rehma. Na huu ni mwezi wa rahma, tusabu fihi rahmatu sabba. Usikate tamaa vile utakavyokuwa, jipe moyo kwamba huenda mara hii nikafaulu. Na ndio utaona katika baadhi ya dua tunazosoma mwezi wa Ramadhani ina mafunzo sana. Dua Abil Hamzati Thamali hii husoma kipindi cha maladaku, yani saa 9 usiku kuna saa 8 mwezi wa Ramadhani. Dua hii imepokewa kwa al-Imamu Zain al-Abidin alayhi salam. Dua ndefu sana, nataka tu munisubirie niwanukulie baadhi ya maneno. Taban imamu hako yeye kwenye sehemu hii, ni maneno anena kutufundisha sisi katika kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu. Katika dua ile amwambia, Ilahi, e Mola wangu, lam asika hina asaituka, sikukuasi pale nilipokuasi, wa ana birububiyatika jahil, kwamba mimi sikutambui wewe. La hasha waka. Yani makosa niliyoyafanya ningayafanya, lakini yasifasiriwe ni kuangusha cheo chako cha uungu. Ni kama kijana anapomwasi babake, anapomkosea babake, hafanyi makosa yale kuangusha cheo cha babake. Lao atakuya mtu amtukane babake, aweza kutoka kwenda kuana, na wakati yeye amwasi babake. Ilahi lam asika hina asaituka wa ana birububiyatika jahid, sija kuasi kwamba mimi sitambui uola wako, la wala biamrika mustakhif, wala hizi amri zako aqimu salata la taqrabu zina innal khamra, si kwamba nazidharau, la, ziko yula kitwa changu. Wala liuqubatika mutaarid, wala habari ulotupa za moto wa jahannam na kwenda kuteswa, mimi nimeona ni upuzi, la, naamini yote hayo, lakini nimekuasi. Wala liwaidika mutahawin, wala ile ahadi yako uloiweka ya kuwaadhibu wenye kuasi, si kwamba mimi nimeona ni ahadi ya kipuzi, ni kama hizi ahadi tupewao na wengine, la, ya Rab. Ehe, nini amwambia? Lakin khati'atun arada, ni mtelezo nimeteleza. Kama mwanadamu kawaida yake mteleza, kama mwanadamu kawaida yake ana taksiri, lakin khati'atun arada, isitoshe wasawalat li nafsi, na waijua Mwenyezi Mungu nafsi inampenda mambo ya raha, nayo ikaifanya nini? Ikatia pondo. Niliteleza, lakini kala imamu hataki kumwambia Mungu kwamba sikukusudia. Kusudi iko, amwambia niliteleza. Ukinena uliteleza ni maana sikusudi, sio? Lakini akasema katika mtelezo ule nafsi nayo ikaona mambo mazuri mazuri, ikafanya nini? Ikazidi kunisukuma. Wasawalat li nafsi wa ghalabani hawaya, na hawa ikanishinda. Wa gharrani sitruka almurkha alayya, na stara yako ndio kabisa mimi nikaona ufanya maasia, hakuna kitu, hakuna yuwao kuisita, na wewe huendelea kunistiri mimi, nikazidi kupata ushujaa kwa kufanya nini? Maasia. Wasitruka almurkha alayya ya Rabbi faqad asaituka, nimekuasi. Wa khalaftu bijuhdi, na ukhalifu nimeufanya kwa bidii zangu. Falana, sasa lakini min aladhab, min adhabika man yastanqidhuka, ni nani ataniokoa sasa katika adhabu yako? Ni nani? Wako walionisaidia katika kukuasi, Wako walonitimizia ambacho walikuwa sinacho, kaendelea kukuasi. Wako walonishajiisha, ikiwemo nafsi yangu na hawa yangu. Lakini sasa mimi na wewe tumesimama wakati wa malipo, ni nani atakuja kuniokoa mimi? Ni nani atakuja kunikomboa? Wa bihabli man attasilu in anta qata'ta hablaka anni, nitashika kamba ya nani wewe kwa umenikatia kamba yako? Hapa imamu atufundisha pamoja na kasoro zako ulonazo na unavyojijua nafsi yako ilivyo dhaifu na hawa yako inavyokupeka, jumla ya yote jikusanye kusanye kwa maovu yako yote, usimame mbele ya Mwenyezi Mungu, umwekee, mwambie mimi Mwenyezi Mungu udhaifu wangu ni huu, mimi nina udhaifu. Udhaifu si udhaifu tu wa kimwili, kuna watu wana udhaifu wa maasia. Maasia yakikutia kwenye kamba zake, msione ni jambo rahisi jamani. Msimuone mtu asi mukamkejeli. Ni wangapi wako kwenye maasia wataka kutoka, kila asubuhi hutia nia ya kutoka, lakini kamba za warudisha. Na ndio imamu anapotufundisha sisi, kisha amwambia ya Allah, na hata huku kutaka kutoka mimi nilipo kuyahoko kwako nashindwa, na kuomba unisaidie. Wa khudh bi sabila salihin, nishika mkono na mimi uniweke kwenye ndia ya wale watu wema. Wa a'inni ala nafsi, pia nisaidie kupambana na hii nafsi yangu. Nafsi ina nguvu jamanini. Bima tu'inu bihi salihina ala anfusihim, kama vile unavyowasaidia watu wema yula nafsi zao, na mimi ntia kwenye safu hiyo. Zidua mkizisoma mwaziona namna gani zinavyomtayarisha Muislamu. Na ukienda kwa Mwenyezi Mungu kwa ikhlas, mwanadamu aweza kuitetea huku nje, usende na lugha za kuitetea kwa Mwenyezi Mungu. Kuitetea vipi? Ni kama vile unapoambiwa wewe mbona ufanya jambo fulani, kwa na wewe mbona hujamfanya jambo fulani. Tunavurushiana sisi kwa sisi. Ukienda kwa Mwenyezi Mungu jiweke wazi vile ulivyo. Mwambie Mwenyezi Mungu zile nukatu dhaifi zako, weakness zako ziko wapi. Na mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi kutoka hapa nilipo mpaka unitoe. Na Mwenyezi Mungu apenda, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Pili, kitabu hakiwezi kuandikwa mpaka kifutwe kama kilichorwa huko nyuma. Kitabu nakusudia kitabu cha moyo, zile zinazoteremka rahma na baraka na nini za Ramadhani, zile hazingii kwenye moyo wowote, ingia katika moyo ulio safi. Lini utausafisha? Leo, safari hii yaanza ya Rajab, ya kutayarisha moyo. Angalia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asemaje katika mwezi wa Rajab? Asema inna li rabbikum fi ayami dahrikum nafahat, hakika Mola wenu katika hizi siku zinazowapitia anazipoa. Kwa lugha za kieo ana ofa tofauti mbalimbali, lakini ala fata'arradhu laha wala ta'ridhu anha, ni mpaka mujitayarishe kutoka kuzipokea na musiwe ni katika wale wenye kuzikingiliza zisingie. Na moya hatua ya kutoka kuzipokea ni kutayarisha kikombe na chombo, na moya katika kutayarisha chombo ni kukisafisha. Safari ya kuanza kwenda kwa Mwenyezi Mungu, hatua ya kwanza haianzi kwenye kufanya ibada, yaanza kwenye kuwata. Hii ni methodology yazungumzwa na wanazuoni na Qur'an. Hatua ya kwanza ya safari ya tazkia, kwanza ni takhlia, wanaha nafsa anil hawa, ni kuwata makosa ili ukifanya mazuri chombo kiwe safi kupokea mazuri. Na hii ndio safari ya Rajab. Ndugu zangu wapendwa, Hawa ni wenye madhambi, kundi la kwanza. Kundi la pili ni wale mukassirin. Mukassirina ni kina nani? Hao hawako kwenye safu ya wenye madhambi, lakini wako kwenye safu ya kutosheka na mambo ya wajibu tu. Sali usali khamsu salawat kwa siku, kufunga ufunga, makatazo ya Mwenyezi Mungu hafanyi, lakini yeye mambo ya kujilelea, mambo ya sunna, mambo ya kadha hakuna kwenye kamusi ya maisha yake. Kipindi kama hiki, watu kama hawa hawana shida ya kutoka kwenye madhambi kwenda nini, hawa wana shida ya kujiunga na wale asabiquna sabiqun. Ndio hilo inena waliyalhaqa almuqassirun. Izoweze kufunga sunna ni kipindi hiki, kama zile za kila siku Hamisi na Juma huzipati, jaribu Shabani hata kama siku moja mbili. Sinaambia lakini ustadhi siwezi, unajua niko busy ni nini. Naelewa hata Mtume ameulizwa swala hili, tuweni wazi, jieleze upungufu wako, mimi siwezi. Walimwambia ya Rasulullah, asiyeweza kufunga afanyeje? Ya Nabii Allah, niwasomea hadithi, faman ajaza an siyami Rajab bidhafin au illatin kanata bihi yasna'u madha liyanala ma wasafta, aliyeshindwa kufunga afanye nini ili asikose hizi rahma? Qala, akamwambia Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi, yatasaddaqu an kulli yawmin biraghifin walladhi nafsi biyadihi annahu man tasaddaqa bihadhihi sadaqati kulla yawm yanalu ma wasaftu wa akthar. Umeshindwa kufunga, tafuta mwenye ndaa umlishe, hata kama ni mkate mmoja kwa siku. Mkate mani, mkate wa mofa, yani shilingi 20, yani shilingi 30. Toba mkate, Mtume akinena mkate, si lazima tukitoka hapa tukachukue mkate tumpe mtu. Yani shay jiwekee kila siku katika mwezi wa Rajabu, toa sadaka kwa kadri ya mkate. Mtume asema ukifanya hivyo ni sawa thawabu zako na aliyefunga. Wakamwambia, na maswahaba walikuwa ni wachokozi sana kwa masuala yani, hawatoi nafasi. Amwambia, na ikiwa kutoa sadaka hawezi, ana kufunga hawezi, kutoa sadaka hawezi, yani atakuwa yeye hamo kwenye grupu la kufaidika na mwezi wa Rajab. Amwambia la, iko option ya tatu gani? Amwambia qila ya Rasulullah, faman lam yaqdir ala sadaqa yasna'u madha liyanala ma wasafta, afanye nini? Qala yusabbihu Allaha fi kulli yawmin min ayami Rajab ila tamami shahri hadha tasbiha 100 marra. Aete tasbihi hii nitakayokuwasomea mara 100 kila siku. Mara ngapi? Mara 100 kila siku. Kama umeshindwa kufunga, kama umeshindwa kutoa sadaka, basi shikilia angalau kila siku mara 100. Gani ya Rasulullah? Subhana al-ilahi al-jalil, subhana man la yanbaghi at-tasbihu illa la, subhana al-a'azz al-akram, subhana man labisa al-izza wa ila akhir dua. Hii tasbihi iko kwenye zitabu, mstari mmoja tasbihi kate mara 100 kila siku ukishindwa kufunga. Ndugu zangu wapendwa, tatu, kundi la tatu. Kwa hiyo tumepata kuna wenye madhambi, hatua yao kabla ya kukimbilia kufanya mambo mingi ni kujinasua kwa lugha za kileo katika madhambi na kumtaka Mwenyezi Mungu katika mwezi huu akusaidie. Pili, wale wenye taksiri waengeze. Tatu, wale walioko mbele waingie kwenye mashindano. Wale waliozoea washafika katika makamu makubwa ya Mwenyezi Mungu, haitosheki, kwa sababu takwa haina mwisho, haina kwamba ukishakufika 100 ndio basi, kama result za mtihani hakuna zaidi ya 100. Huwezi kumwandikia mwanafunzi amepata 100 na ngapi na 10, mwisho ni 100. La, katika kamali na pepo hakuna mkomo, na ndio utakuta hata mitumi wameshindana wao kwa wao. Lao ilikuwa ni 100, ingekuwa mitumi wote na 100, ingekuwa sanjari.
Kwa nini wakawa baadhi ni bora kuliko? Maana ya mitume kuwa ni makamilifu wote shafika 100. Sasa kuna nafasi ya kuzidisha zaidi ya nini? Ya 100, na ndio ile Mwenyezi Mungu atuambia wasabiquna sabiquna ulaikal muqarrabun. Ndugu zangu wapendwa, kimaliza khutba yangu ya leo, katika mwezi huu pia kuna minasaba mitakatifu mingi kuanzia tarehe kwanza takriban mpaka tarehe 29. Ndani ya mwezi huu tarehe kwanza, tarehe pili, tarehe tatu kuna wilada na wafat za wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, Imam Muhammad al-Baqir, al-Imam al-Hadi. Katika mwezi huu tarehe 13 ndio siku alozaliwa al-Imam Ali alayhi salam. Katika mwezi huu pia ndio siku ilipofungwa ndoa yake na Nana Fatima alayha salam. Katika mwezi huu pia ndio tarehe 18 ndio siku alipokufa mwana wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam Ibrahim, ambaye mamake ni Maria. Katika mwezi huu pia ndio kuliftahiwa ngome za Khaybar za Mayahudi, zita maarufu zita za Khaybar. Katika mwezi huu pia ndio siku aliyopelekwa safari ya Isra na Mi'raj Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na katika mwezi huu kwa rai ya baadhi ya ulama na madhahib ndio siku alitumilizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ndugu zangu wapendwa, nitasimama hapa nikifunga hotuba yangu katika mwezi huu. Aya imenena ni hurum, ni miezi Waislamu walikuwa wamekatazwa kupigana zita, na hii ni tabia ilikuweko tangu kwa Waarabu. Wengine wanasema kutoka Nabii Ibrahim. Rajab, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram. Rajabu mfungo pili, mfungo tatu na nini na mfungo nne. Hii ndio ile arbaatun hurum, miezi minne yenye kuheshimika. Waarabu walikuwa wakiweka paka panga zao, walikuwa wakinena mtu akipishana hata na alomuua babake, licha kuwa hampiji hata kumtukana hamtukani, kuheshimu miezi hii. Taban kisha ikaja kipindi fulani cha jahilia, wakaanza kuitezea Waarabu, wakawa wana mipango ya kupigana zita, wakipiga deti zao zimeafikiana na nini na Rajab, walikiketi wakaitangua kalenda, wakanena mara hii tutaakhirisha fungo pili, mwanzo tutauweta fungo tatu na Dhulhijja kweli, sorry mimi nimeambia Muharram na nini, tutauweta mbele. Yani walikibadilisha. Kama sisi leo ni Juma, kesho ni Jumamosi. Mayahudi si walikatazwa kuvua siku ya Jumamosi? Sasa wao walikiketa kanena la, kesho tutaifanya Jumapili, Jumamosi tutaipeka kesho kutwa. Ndio hii Qur'ani kaita an-nasi'u, innaman nasi'u, kwenye aya iko kwenye Qur'an, kuteza na hii miezi. Uislamu ulipokuja ikaiweka miezi. Lengo hapa ndipo kuna ujumbe muhimu nataka kufunga kulingana na ulimwengu, amani. Katika majina ya Mwenyezi Mungu ni Assalam. Katika maisha yetu tukipishana tuambiana nini? Assalamu alaikum. Katika miezi 12 ya mwaka, miezi minne ni nembo ya amani kwa Waislamu. Taban aya imefunga mwisho, msinifahamu makosa. Mkipigwa mtajitetea, msiande zita katika miezi hii minne, hata kama ni jihad. Naam, mtu akiwa uwashambulia pambana ni naye, ndio ile waqatilul mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa. Imefunga aya hii amani. Lakini amani, kuna amani aina mbili. Kuna amani ya mwenye nguvu, kuna na amani ya mnyonge. Amani ya mnyonge ni kusarenda, si amani. Amani ni ya mwenye nguvu ambaye watu watakuheshimu. Tatizo si sisi, tatizo watu. Nifunge kwa kisa. Kuna bwana alimuona tongo kwenda kuteka mai usiku mtoni, mwenyewe ameihifadhi ile ndia, anana usimbo, lakini hutukua tochi, akawasha, akenda akatukua mai, akirudi akamkera, huu bwana ni tongo, tochi ufanya nini?
Ndio akaenda akamuuliza, akamwambia wewe ni tongo huoni, kwa nini watukua tochi? Akanena situkulii nafsi yangu, hutukulia wendani wangu, basi nipige zikumbo, kwa sababu mimi sihitaji tochi, lakini ule ambao uyao mwenye mato yake kwenye kiza hiki, ukiwa hakuna mwangaza, hatonitukua mimi kwa zikumbo. Sasa mimi huiwasha hii tochi sio kwa ajili ya nafsi yangu, bali kwa ajili ya nani? Ya wenzangu. Sisi tulipokosa kutukua tochi, tukitarajia kwamba mambo ni shwari, tulisahau kwamba kuna wengine hawafahamu maana ya amani mpaka kwa tochi. Hapa ndipo mahala muhimu sana. Tatizo haliko kwenye sisi ni watu twapenda nguvu wala twapenda zita. Tatizo liko watu waliitukua amani yetu na upendo wetu na urafiki wetu na ukarimu wetu, wakaufanya ni upumbavu, wakatupiga zikumbo. Na haya ndio mambo yanayoendelea Gaza pia. Kwa hivyo tukizungumza amani, tujue ni amani gani twaizungumza. Ni amani ambayo na tochi yetu iko wapi? Iko mkononi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.